Ahmed, alama tatu muhimu sana kuelekea kimataifa. Unazungumziaje mchezo?
Tuwe na utulivu, tuzungumze na nchi.
Alama tatu muhimu sana. Magoli mazuri. Sakho sofa amepiga mabao kama mawili hivi makali msimu huu.
Kadada kazuri Kasimba. Mbona maswali mengi, uliza moja moja, uliza moja moja.
Komenti gani? Hilo tu kwanza, hilo kwanza, tuanze na hilo.
Aha, tuanze na hilo eh. Kwanza kiujumla, tuanze na mchezo wenyewe. Umekuwa ni mchezo mzuri sana na sisi kama Simba tumeridhika pakubwa na mchezo wetu wa leo. Umekuwa ni mchezo wenye kila kitu ndani yake, mchezo wenye ufundi mwingi, mchezo wenye udambu mwingi, lakini cha kipekee kabisa ni mchezo wenye magoli mengi, tena magoli mazuri. Kwa hiyo tunawapongeza pakubwa wachezaji wetu, wametupa kila kitu ambacho tunakihitaji hii leo. Wametupa ile maana halisi ya Simba Lunyas, ndio hii ambayo Simba tunayoitaka, ni mpira mkubwa na magoli mengi. Yaani kwa mara ya kwanza nimeshuhudia mpira umeisha alafu mashabiki hawataki kuondoka uwanjani. Kwa mara ya kwanza namshuhudia mwamuzi hatamani kumaliza mchezo, kwa sababu mwalimu mwamuzi mwenyewe ana enjoy football. Omar Mdoe alikuwa anafurahi kweli kweli. Wapinzani walikuwa wameshachoka, wanatamani uwanja ule wa Benjamin Mkapa ukatike katikati wakajifiche humo kwa sababu ya mateso makubwa ambayo walikuwa wanayapata. Lakini tuliwaambia Singida, jogoo la shamba haliwiki mjini, na Simba Sports Club tulisema ya kwamba tunakwenda kumuuliza Singida aliipataje ile sare nyumbani kwao, na kweli tumemuuliza maswali na tumepata majibu ya kwamba alitubahatisha. Hii leo tumewapelekea pumzi ya moto, mpira mkubwa mpaka wanamwagika, na tumeenjoy wana Simba. Kikweli tunawashukuru sana sana. Wanasema ni ngumu kumridhisha kila binadamu, lakini hii leo kwa mara ya kwanza dunia nzima imeridhika. Mashabiki wote wa Simba wameridhika, wana furaha kweli kweli hii leo. Na sisi nasema tu kwamba hadi utu wameridhika eh? Waende sasa wakabembelezane.
Ally Kamwe alikuja kumtazama Bruno, alikuja kumtazama Bruno Gomez.
Ndo nani?
Ally Kamwe mdogo wako. Ally Kamwe alikuja kumtazama Bruno Gomez, akasema kwamba atakuja kuangalia namna ambavyo wanawafunga Simba.
Alifanyaje? Amemwona. Amemuona. Basi.
Kupashapasha, msimu uliopita Pape amepiga bao bora la kimataifa so far.
Ndio.
Leo tena hapa amefunga bao zuri kabisa. Pengine tunaweza tukaona kikubwa kutoka kwa.
Swali liwe fupi, nishaelewa. Hili ndio goli bora la msimu wa 2022 2023. Wala halihitaji kampeni wala halihitaji chochote kile. Goli hili lilifungwa hivi hivi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivi hivi ilipigwa cross na Baba Esther, alafu akapinduka Sakho waya. Kafu wakaangalia magoli karibia 2000 yaliyofungwa kwa mwaka huo, wakaona hili ndiyo goli bora la mwaka. Kafu au ni nani? Au ni Kafu. Wakamuita.